Asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Natumai umeamka vizuri na Bwana amekulinda. Nimekuja kukujulisha kwamba Bwana anakujua sana na Bwana anakupenda na hajawahi panga siku hata moja ya kukuangamiza. Yale mambo ambayo unapitia kila siku na mengine kila wakati katika maisha yako, mengine yamefanya uchukie Mungu na ukaona kana kwamba amekuacha, lakini hajakuacha. Kile anataka ni uendelee kusoma mambo mengi ambayo yatakusaidia kumwamini zaidi na ambayo yatakusaidia kuendelea kulitukuza jina lake kila wakati. Wakati ambapo mambo mazuri yamekuja, Bwana anataka mdomo wako useme ni Bwana ametenda. Na wakati ambapo mambo mabaya yamekuja pia, anataka pia umsifu na useme jina lake litukuzwe. Yeye ndiye ana uwezo wa kukutoa sehemu hizo. So kini kikubwa cha Bwana kutuletea na kutufanya tuingie katika mambo haya ni tumjue zaidi. Zaidi ya kumjua ni pia kupitia kwetu watu wengi waweze kutambua kwamba yeye ni Mungu na habadiliki. Nakumbuka Ayubu akipitia katika mateso na taabu. Si kwamba alikuwa amekosa, si kwamba alikuwa mwenye dhambi, lakini Bwana alitaka watu wengi wajue habari za Ayubu, na habari hizo za Ayubu zimekufikia hata wewe. Ninajua unazielewa. Haikuwa mchezo, lakini ilibidi apitie ili watu walio karibu na yeye watambue Mungu, na hata shetani mwenyewe aelewe kwamba kuna watu ambao wanampenda Mungu. Asubuhi ya leo nataka tujifundishe neno la Bwana, lakini kabla hatujajifundisha neno la Bwana, wacha tu tumshukuru Mungu kwa sababu ya kutuamsha vema asubuhi. Funga macho yako tuombe. Bwana Mungu, tunakushukuru sababu ya kutupa kibali cha kuiona siku hii ya leo. Kwa hakika hatujawahi kuiona tena, lakini Bwana umetupa mikononi mwetu ili tuitumie vizuri, ili wakati mmoja tutakapokuja kwako tujibu maswali ambao utatuuliza kuhusu siku hii. Tunatamani Bwana kuitumia vema, tusaidie kwa kila jambo. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Nataka usome pamoja nami kitabu cha Isaia 1 na mstari wake wa 3. Maneno haya ni maneno yaliyoandikwa katika kitabu cha Isaia, na inasema hivi: ng'ombe amjua bwana wake, na punda ajua kibanda cha bwana wake. Basi Israeli hajui watu wangu, hawafikiri. Huu ni mfano ambao tunapewa na Biblia kuhusu vile ambavyo tunafaa kumjua Bwana katika maisha. Na mfano huu ni kwamba tunahitaji kushinda, tunahitaji kujua zaidi ya vile ng'ombe anajua. Na maandiko yanasema ng'ombe anamjua bwana wake. Bwana wake akija kumkamua anamjua. Anamjua akimletea maji, anamjua akimpeleka katika malisho mazuri. Kwa hivyo sababu ya yale mambo ambayo bwana yake anafanyia huyo ng'ombe, inabidi huyo ng'ombe atambue kwamba huyu ndiye bwana wangu. Na sababu ya relationship ambao pia wanaotengeneza kati yao na kati ya mwenye ng'ombe na ng'ombe. So hii inafanya ng'ombe atambue, na hata huyo bwana akiwa mbali, utasikia ng'ombe kama anahitaji maji atatoa sauti. Na Biblia inasema punda anajua kibanda cha bwana wake. Nimekaa na punda kidogo, na hii ninapiga muhuri, ni kweli. Wakati mwingine tulikuwa tunavuna shamba na tulihitaji tu mtu wa kupeleka punda mpaka kwa shamba.
Na ukifika kwa shamba unaweza iwekelea mzigo na uambie nyumbani, haitapotea, itaenda mpaka nyumbani mahali ambapo inafaa kwenda. Maana kwa kweli punda anajua makao ama boma la bwana wake. Hii inatudhihirishia kwamba sisi tunahitaji kumjua Mungu wetu zaidi kibinafsi. Wengi tulimjua Mungu kwa sababu ya kanisa. Tulidhani kwamba Mungu wetu ni kanisa la KAG ama kanisa la GCC ama kanisa lingine lolote. Kanisa si Mungu. Mungu yuko hai na anahitaji wewe umjue personally. Jambo la kwanza litafanya ujue Mungu ni je, una uhusiano yupi na yeye? Ni je, ushirika wako na yeye unakaa namna gani? Is it effective? Ama wewe unataka kukaa maisha yako hapa duniani bila kutaka kujua kama kuna Mungu? Amekutendea mangapi ambao unaweza kushuhudia, ikiwemo kuamka asubuhi ya leo ukiwa mzima, wewe si mgonjwa, na hata kama wewe ni mgonjwa umeamka, ungali uhai. Uhai wako hautegemei nguvu za madaktari ama nguvu za watu, unategemea nguvu za Mungu. So hiyo ni muujiza mkubwa ambao Bwana amefanya katika maisha yako. Bwana anahitaji tumjue zaidi ya vile ng'ombe anavyomjua bwana wake na punda anavyomjua makao ya bwana wake. Na ndio sababu alipokuwa akiongea na Waisraeli anasema, bali Waisraeli hawajui, hawamjui Mungu wao, hawamtambui, na alitaka wamtambue. Leo Bwana anataka umjue. Leo Bwana anataka umtambue katika kila hali. Siku hii ya leo, make sure uko na uhusiano mzuri na Mungu. Piga magoti, omba, tafuta Mungu asubuhi na mchana, soma maandiko. Wewe ndiwe unahitaji Mungu. Mungu anaweza kufanya bila wewe, lakini wewe huwezi fanya bila Mungu. Mpendwa, wewe ambao unanisikiliza, na kutia moyo nikwambie, Bwana anakujua na hautakufa, utaishi, lakini utaishi kuyaeleza matendo ya Mungu. So ni lazima uanze kuchunguza haya matendo ya Mungu katika maisha yako. Bwana akubariki. Neema za Bwana ziwe nayo siku ya leo. Face the day vema. God bless you.